Jambo lingine linalofanya watu wasifunguliwe ni Yohana sura ya 15. Kuna mambo machache tu. Mstari wa 23, yeye anichukiaye mimi humchukia na Baba yangu. Sasa unakuta watu wanachukia watumishi wa Mungu. Unamchukia mtumishi wa Mungu wewe? Unaponichukia mimi umemchukia aliyenituma. Unapomchukia mtume umemchukia aliyemtuma. Yesu anasema mnanichukia mimi, usikini mwanichukia mimi, mnamchukia na Baba yangu. Kwa hiyo hamtapokea majibu yenu kama mnanichukia. Kwa Kiswahili chepesi, Yesu anasema hivi, yeye anichukiaye mimi humchukia na Baba yangu. Kuna watu wanachukia watumishi wa Mungu bila sababu za msingi, au namchukia yule mtumishi wa Mungu. Hapana. Unapomchukia mtumishi wa Mungu unamchukia Mungu aliye. Nataka niseme haya machache ya kusaidia kutoka hatua kwenda hatua nyingine. Sijajua wangapi mko hapa kwa ajili ya kuombewa. Nilitegemea tuanze leo kuombea watu, tuanze leo. Pengine wewe tutakuombea mwezi ujao. Inakuwa mbaya. Hey, imekuwa hivyo tena. Mimi nimeenda pale na mwanangu niombewe tena mwezi chako mashamba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana nimesema tutakuwa na maombezi pia majira ya usiku kwenye saga. Si niliwaambia? Narudia tena na sitatumia muda mwingi sana kusema na wewe isipokuwa kukuonyesha kile Yesu amekusudia kifanyike mahali hapa. Na ile sura ya 15 mstari wa 5, mimi ni mzabibu nanyi ni matawi, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kinachotakiwa ukae, kubali kukaa, alafu utaona. Na hili nalo ni tatizo kwa watu wengi. Wengi hawataki kukaa mahali ambapo kuna majibu yao. Hili ni tatizo nalijua sana. Mimi nimeanza huduma nikiwa mdogo, nikiwa form 2, bado mwanafunzi mpaka leo. Watu wengi hawataki kukaa. Kwa mfano kama ulivyokaa wewe, kuna watu hawataki sasa kukaa. Hivyo utaondoaje tatizo la mtu ambaye hataki kukaa? Utamsaidiaje mtu unayejua huyu hataki kukaa? Yesu anaujua moyo wa kila mtu. Kuna watu wanakuja kanisani lakini hawataki kukaa. Yesu anawajua, na Yesu akikujua ataondoaje tatizo lako na wewe hutaki kukaa? Utawasaidiaje? Lazima ukae ili uhudumiwe. Tulia uhudumiwe. Tumia muda wako kumsikiliza anayekuhudumia na utulie upatiwe matibabu. Kuna wengine magonjwa yao yanachukua siku 2, wengine yanachukua siku moja, wengine wanapona hapo hapo, wengine wanafunguliwa mwezi mmoja. Sasa wewe umekaa siku 2 tu, halafu una tatizo ya kutaka kuzaa. Mfano ndio huo. Yesu anasema kaeni. Lazima ukubali kukaa. Unapokaa Yesu anafanya jambo. Unapokataa kukaa ndani ya Yesu, unakataa kufunguliwa. Yesu anasema naam, pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote, kwa sababu umejaribu, umekunywa mitishamba hakuna, umeoga njia panda hamna, umeenda kwa mganga hakuna, umeenda kwenye mikutano kuombewa hakuna, umejaribu kujivukiza hakuna, umejaribu na dawa ya shangazi hakuna, kwa sababu wewe huwezi, unahitaji usaidiwe. Jumapili nilikuwa na ibada kubwa sana ya kutia mafuta watu na kuweka